Kwa majina ninaitwa Happifania Laurent Kinyaia, natokea katika parokia Mtakatifu Fransisko wa Asizi Majimatitu, katika jumuiya ya Bikira Maria Mpalizi wa Mbinguni, kanda ya shuleni namba 1. Siku ya leo nitazungumzia katekesi juu ya kuabudu Ekaristi Takatifu na maungamo. Kuabudu Ekaristi Takatifu ni kusali mbele ya altare, mbele ya Yesu wa Ekaristi, Mungu na Roho, mwili na damu. Pia kuabudu Ekaristi Takatifu ni kusali mbele ya altare kwa kujinyenyekeza, ukitambua kuwa Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pia ukitaka kuwa sadaka hai, ni lazima usiwe na kiburi, usiwe na majivuno na usiwe unatumia lugha chafu ama isiyo ya haki na isiyofaa katika jamii. Zipo faida za kuabudu Ekaristi Takatifu. Unapoabudu Ekaristi Takatifu, unajibu lile swali la Yesu ambalo aliuliza, hamkuweza kukesha nami hata mara moja? Na pia unapoabudu Ekaristi Takatifu, unajiweka karibu au unaweka mahusiano ya karibu na Yesu wa Ekaristi. Maungamo ni kitendo cha kujifunua mbele ya askofu au padri kwa kutaja dhambi zako zote. Na mamlaka hayo yametoka kwa Yesu mwenyewe, yakarithishwa kwa mapadri kupitia maaskofu ambao ni maarifa au warithi na waandamizi wa mitume. Matendo ambayo unatakiwa kuyafanya wakati unaingia kanisani au wakati upo kanisani. Unapoingia kanisani, unafunga mikono na unaenda mpaka mbele ya altari, unapiga goti la kulia, ndipo unaenda kuketi. Daima tendo hili unatakiwa kulifanya uingiapo kanisani na unapotaka kutoka nje ya kanisa. Pia wakati ambapo tumeshasali mtakatifu mtakatifu ama nyimbo ya mtakatifu mtakatifu, tunapiga magoti. Na tunapiga magoti kwa sababu Yesu wa Ekaristi anashuka katika maumbo ya mkate na divai. Wakati unapoenda kupokea Ekaristi Takatifu, kila muumini anatakiwa aonyeshe heshima kuu mbele ya Yesu wa Ekaristi kwa kuinama, ndipo ampokee Yesu wa Ekaristi. Na unaporudi katika nafasi yako kwenda kuketi, unatakiwa upige magoti, usali ama unyenyekee, umnyenyekee Yesu wa Ekaristi kwa unyenyekevu na utulivu, ukiwa unamwabudu moyoni mwako, ndipo uende kuketi.